Ikiwa ni njia moja ya kuhakikisha wakazi wanaishi katika mazingira safi, serikali ya kaunti ya Mombasa imeajiri takriban vijana 2,000 chini ya mpango wa Mombasa ni Yangu kuhakikisha kaunti hiyo inasalia kuwa safi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa awamu ya mwisho ya tuzo za plastiki za Mombasa, naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Thoya alisema mpango wa matokeo ya haraka wa siku 100 wa kusafisha maeneo ya makazi umetoa matokeo mazuri na maeneo hayo kuonekana safi ikilinganishwa na siku za awali kabla ya utawala mpya.
There are a lot of youth group already engaged in waste collection. The sign is this, simeona most of those who are here are youth, sio? So inamaanisha vijana tayari wameshaingia katika biashara kubwa ya mambo ya taka. Itakapokuja mtambo huu wa kurecycle, I want hawa vijana ndio wawe watapata nafasi ya kwanza kuplug into this.
Naye Hauleri Amiko ambaye ni mkurugenzi wa USAID Kenya na msimamizi wa afisi za mazingira Afrika Mashariki alisema wanaweka juhudi za pamoja kuhamasisha vijana kuzoa taka za plastiki katika maeneo hayo.
And we're just proud to be partners in this together with many of the other sponsors. We as USAID mostly engage in Kenya in terms of environment and conservation issues, water issues and others. But this
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wachache wanatupa taka ovyo. Wito ulitolewa kwa vijana katika maeneo hayo kujihusisha na mpango huo ili kuhakikisha maeneo yao ni safi.
Ni jukumu letu sote. It is our responsibility to make Mombasa clean. All of us. As government will do our part, but we expect the citizens also will do our part. To try and get the community to get involved in waste management. We like to see more. Vijana nyinyi sasa.
Caro Christopher, Undugu TV.